Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Matunda ya zambarau yamepewa jina kutokana na rangi yake ya zambarau. Miti yake ni mirefu na inakuwa mpaka kufikia urefu wa mita 30 kwenda juu na ina uwezo wa kuishi mpaka miaka 100. Miti yake hutoa kivuli kizuri na unaweza kuipanda kama mapambo nyumbani kwako. Pia miti yake inaweza kutumika kutengenezea mbao kwa matumizi mbalimbali. Mbao yake ni ngumu na haipitishi maji kama ikikaushwa vizuri. Kutokana na ugumu wake, mbao ya mzambarau imetumika kulazia vyuma vya reli. Matunda ya zambarau ladha yake ni tamu na yenye uchachu uchachu. Yanaliwa kama yalivyo kutoka kwenye mti wake au unaweza kuyakamua kunywa juisi yake. Matunda ya zambarau yana wingi wa virutubisho muhimu kwa afya ya binadamu kama yakiliwa. Matunda ya zambarau yana wingi wa vitamini C, vitamini B3, vitamini B6 na vitamini B2. Pia yana wingi wa madini ya potassium, calcium, phosphorus, magnesium, sodium na madini chuma. Hizi ni faida 9 za kiafya za kula matunda ya zambarau. Huongeza damu mwilini. Faida ya kula matunda ya zambarau mwilini ni kuongeza uzalishaji wa damu kwa sababu matunda ya zambarau yana wingi wa vitamini C na madini chuma ambayo husaidia uzalishaji wa seli nyekundu za damu mwilini. Kama una tatizo la upungufu wa damu mwilini, tumia zambarau, zitakusaidia. Huimarisha afya ya moyo. Kutokana na uwepo wa nyuzi lishe na viondoa sumu mbalimbali kwenye matunda ya zambarau, husaidia kudhibiti kiwango cha mafuta ya cholesterol mwilini. Mafuta ya cholesterol yakiwa mengi mwilini huongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Pia madini ya potassium kwenye zambarau husaidia kukukinga na magonjwa ya moyo, kiharusi na tatizo la presha kupanda. Hutibu matatizo mbalimbali ya tumbo. Matunda ya zambarau kutokana na wingi wa vitamini C na vitamini A ambavyo husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini, husaidia kutibu matatizo ya tumbo. Pia zambarau zinasaidia kupunguza gesi tumboni na kudhibiti tatizo la gesi kujaa tumboni na kuondoa tatizo la kupata choo kigumu. Husaidia kutibu matatizo ya upumuaji. Faida nyingine ya matunda ya zambarau ni kusaidia kutibu matatizo mbalimbali ya upumuaji kama vile athma, mafua na kikohozi. Ni kutokana na uwepo wa virutubisho vinavyosaidia kuua vijidudu na vichochezi vinavyosababisha matatizo ya upumuaji. Husaidia kupunguza uzito. Kwa sababu matunda ya zambarau hayana mafuta mengi yanayosababisha unene na yana wingi wa nyuzi lishe, ni muhimu kuyatumia katika mlo wako kama unataka kupunguza uzito. Husaidia kuimarisha afya ya ngozi. Kwa sababu matunda ya zambarau yana viondoa sumu, husaidia kuondoa sumu mbalimbali kwenye ngozi na kuifanya ngozi iwe na mng'ao wake wa asili na kuimarisha afya ya ngozi. Husaidia kudhibiti kisukari. Kuna tafiti nyingi za kisayansi ambazo zimethibitisha uwepo wa virutubisho muhimu kwenye matunda ya zambarau ambayo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu na kuongeza uzalishaji wa homoni ya insulini mwilini. Yatumie matunda ya zambarau kama unasumbuliwa na kisukari. Huimarisha meno na fizi. Unaweza kuyatumia matunda ya zambarau kutunza afya ya kinywa chako kwa sababu matunda hayo yana virutubisho ambavyo husaidia kuua vijidudu mbalimbali kinywani. Pia yana wingi wa vitamini K ambayo husaidia kuimarisha meno. Pia kuna vitamini A, C, folic acid na madini ya calcium ambayo husaidia kuimarisha afya ya fizi. Kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Kwa sababu matunda ya zambarau yana virutubisho ambavyo husaidia kuua vijidudu mbalimbali visababishavyo magonjwa mwilini, kama utatumia zambarau itakusaidia kukukinga na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza yasababishwayo na bakteria. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.